Bana, mchezo wa Simba Sports Club umemalizika, tumekutana na kipa Dodoma Jiji. Mambo vipi mtaalamu?
Ah, shwari, inakuwaje?
Pole sana kwa mchezo bwana.
Asante sana, asante sana.
Bwana, mmefungwa kwa mabao 2-0. Labda unazungumziaje mchezo wa leo? Kitu gani ambacho kimewapelekea mpaka kupoteza kwa mabao mawili?
Yani kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama. Lakini hatuwezi kusema kwamba unajua ukishafanya makosa unategemea kufungwa, si ndio? Lakini sisi tulikuwa tuna mfumo ambao mwalimu ambaye ametuelekeza. Kwa hiyo tumefanya makosa, Simba amejaribu kutumia, wamepata magoli.
Ndio. Kuna mashabiki walikuwa wanasema bwana, katika kutoa maoni yao wanasema bwana, Dodoma mnakokuja kucheza na Simba mnaonekana kuwa tafu zaidi, yani kwa maana kutumia nguvu zaidi, tofauti labda wanavyoona wenyewe labda mkicheza na timu nyingine. Hii imekaaje kiufundi kwamba kwa nini mnatumia labda nguvu kama wanavyosema mkicheza na Simba?
Kwanza elewa kwamba tunacheza na mwalimu ambaye ni mwalimu mpya ambaye ameingia kama ana wiki moja. Kwa hiyo ukisema tunatumia nguvu, hilo jambo sio la kweli. Sisi tunacheza kutumia mifumo ya mwalimu.
Ndio.
Kwa hiyo nguvu kwenye mpira ipo na akili pia. Kwa hiyo sisi tunacheza kutumia mfumo wa mwalimu na ndio hivyo.
Ndio.
Yeah.
Penati mlionekana kama kuilalamikia fulani hivi. Kwa wewe kwa sababu ulikuwa karibu pale, kitu gani ambacho ulikuwa unaona kwa sababu ulimfuata mwamuzi kama mlikuwa mnabishabisha hivi?
Sisi tulikuwa tunabisha kwa sababu penati imekuwa yani nyepesi sana. Yeye anadai kwamba alishika ndani ya box, lakini sisi tulikuwa kwa karibu tuliona nje. Kwa hiyo ndio maana tukawa tumemwataki mwamuzi kidogo ili kumwambia, lakini maamuzi akishaamua basi inakuwa ndio hivyo hivyo.
Ni kweli alishika, lakini alishika nje.
Ni nje alishika.
Ndio, lakini ni kweli alishika.
Alishika kweli.
Penalti iliyoondoa kwenye mpango wenu wa awali?
Hapana. Kwa dakika kama 5 penalti kweli tuondoka katika hali ile ya mchezo. Kwa timu zote lazima ziwe hivyo. Lakini baada ya kuambiana huwa tulishafundishwa na sisi kwamba tukitoka mchezoni mapema tutaruhusu goli nyingi kwa sababu unapoteza umakini. Kwa hiyo tukarudi tukaendelea kupambana.
Shukrani sana.
Asante.